Ni majonzi kwa taifa na dunia kwa ujumla, sio mtoto ama mtu mzima ama mzee, wote wanamlilia Rais Magufuli. Ayo TV, millardayo.com ipo Chato na imepita mtaani kuzungumza na wananchi. Tunafahamu hawa ndo wazazi ambao wamemlea Rais Magufuli. Wana kipi cha kusema?
Mpaka sasa ndio tunaenda tunaamini kwamba kumbe ni kweli hatunaye. Chato ilikuwa imeanza kuonekana, Chato ilikuwa imeanza kumeremeta, ilikuwa imeanza kung'aa. Watoto wangu ni wanafunzi walilia sana. Akasema mama, tunasoma bure, tutafanyaje? Nikawaambia Mungu ndiye anajua, maana Mungu ndiye alimuweka akawa rais. Hatujui Mungu amemtwaa atatupa tena rais ambaye atakuwaje. Mungu anajua, anaweza kutupa rais ambaye ni kama aliyekuwepo. Mtasoma tu. Baba huyu Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Siku moja Mungu atakapoleta ufufuo amkumbuke katika ufufuo wake wa uzima.
Kama ambavyo tunafahamu ni majonzi kwa taifa, lakini pia kwa taifa zima kwa ujumla. Tuko Chato na lengo hasa pia ni kujaribu kuzungumza na wananchi wa maeneo mbalimbali hapa Chato, vile ambavyo wameupokea msiba, lakini vile ambavyo wameguswa. Tunafahamu Rais Magufuli alikuwa akitokea Chato. Nini ambacho kimepotea ndotoni mwao?
Tumepoteza mzee wa heshima kweli. Sijui tunapata mwengine nka Magufuli kabisa, hamuna ntagupata mwengine nka Magufuli kweli. Jamani, jamani, tumepoteza nguzo kubwa, tunaumia sana.
Pole sana mzee wangu. Bado tuko mtaani Ayo TV na millardayo.com kuzungumza na wamama wafanyabiashara ambao wanafanya biashara eneo hili la Chato. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo, pole na msiba mama.
Baba ya kupoteza.
Ndio. Nyinyi ni wazazi pamoja na walezi wa Rais Magufuli. Kipi ambacho mtaendelea kukikumbuka?
Kwa kumkumbuka baba yetu rais mpendwa, alikuwa mtetezi wa wanyonge. Sina la kusema baba juu ya huyo baba. Nitamkumbuka kwa lipi baba? Yaani rais mimi na ameniuma mno kwa mambo mengi aliyotufanyia. Kwa kweli ninaumia. Yaani sina la kusema baba. Mtetezi wa wanyonge, mtu wa watu, asiyekuwa kubagua hata mtu mnyonge, hata tajiri, alikuwa hawezi kubagua. Yaani nimemkumbuka kwa maneno aliyoyatamka kwa Chato. Sidhani kama tutapata rais kama huyo kwa kanda ya Ziwa. Yaani mimi nimeumia sana kimimi binafsi yangu nimeumia, kama wakazi wa Chato tumeumia sana kwa kupoteza rais wetu mpendwa, rais mjali mnyonge wa watu, baba wa watu. Alikuwa hapendi kupendelea, hata kama ungekuwa wewe ni mnyonge wa kiasi gani anaweza kukusikiliza maneno yako. Alikuwa hapendi mtu aone hivi hivi ovyo ovyo. Yaani nimesikitika sana kwa kupoteza rais wangu baba. Yaani Mungu amweke mahali pema peponi.
Amin, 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 amin. Mara mwisho ulimuona lini mamangu?
Mara mwisho nimemwona mwezi wa pili ndio alikuwepo hapa, nilimwona kanisani tukisali naye pale kanisani. Akawa ametuambia mimi nafanyaje, naondoka sasa hivi naenda kwenda kwenye msafara.
Pole sana kwa majonzi.
Asante baba.
Nyuma yangu hawa ni wamama wafanya biashara kwenye hili soko la dagaa hapa Chato. Wanasema ni mengi ya kumkumbuka Rais Magufuli na wanasema hawajui nini wafanye mara baada ya msiba huu mzito.